Mdau mwenyewe, au sio? Shambani kwako unalimia wapi?
Mimi niko eneo la Mtakuja.
Analimia Mtakuja.
Ndio.
Bwana huyu mkulima wetu yeye sisi tumzoea kwamba anakuja kuchukua miche ya ngogwe, nyanya na hoho. Lakini bwana analima pia viazi, analima pia viazi vitamu. Na amekuja kutuonesha hapa. Amekuja sio kwamba ni lazima kila mkulima atuletee, hapana. Yeye ameamua kutuletea hivi viazi tuviangalie vikoje. Yes, ni kiazi kizuri kabisa. Na tunakia, nimeona ndani kina unjano fulani. Kuna faida nyingi sana kwenye viazi vitamu. Kina miezi mingapi toka uvioteshe?
Huu ni mwezi wa tatu, kuna siku kama miezi miwili na siku mwezi wa tatu.
Mwezi wa tatu. Ila kuna changamoto imetokea kwa mkulima. Kuna baadhi ya viazi vimegongwa na kuna mchwa. Ni mchwa of course, ameweza kuathiri. Mimi nafahamu kwenye viazi, ukiacha mchwa, watu wengi kwenye viazi wanasumbuliwa na kitu kinaitwa fuko.
Ndio.
Fuko unawajua? Wapo kama panya, wao wanaingia.
Wale ndio. Eh,
Wanaanza kuvigonga. Kwa unaweza kung'oa shina la kiazi ukakuta inatoka tupu.
eh,
Washapiga, wanafanya hivyo sana kwenye karanga, kwenye viazi.
mm, mm.
Ndio, zipo dawa za madukani. Lakini pia zipo dawa za kutega, za kumtega fuko kweli akishakula awe affected.
Sawa sawa.
Atengeneze kitu ambacho kitafanya digestion system yake ishindwe kufanya kazi.
Ndio, ndio.
Lakini pia ukiacha dawa za madukani kuna dawa za asili. Mfano fuko, dawa yake nzuri zaidi, kuna mmea huko hapo chini.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Wataalamu wanaitwa Tephrosia vogelii.
Ndio.
Tephrosia vogelii, ukienda maeneo ya Iringa wanaita mdupa.
Mm. Sawa sawa.
Ukienda maeneo ya Mbeya wanaitwa utupa. Hiyo ni dawa ambayo unaweza kwanza wengine wanakuwa wanafanya kwenye uvuvi haramu.
Utupa ule
Walikuwa wanautumia kwenye kuvulia samaki kufanya nini?
utupa sawa sawa. Samaki.
Lakini wengine wanaitumia kama roko dip, kuja kumwoshea mnyama kama ni ng'ombe, kama ni mbwa pia unaweza kumwoshea pia, au mbuzi, kwa ajili ya wale kupe na viroboto.
Mm. Sawa sawa.
Inafanya vizuri. Lakini sasa utupa ni kiboko ukiotesha kwenye nini? Kwenye maeneo yako kama unaolima viazi.
Pembezoni au
Pembezoni, hata baadhi ya sehemu zingine katikati, japo hutakiwi ubananishe sana kwa sababu ni jamii ya mkunde, lakini inaweza ikawa kuwa juu mpaka mita 4.
ndio.
Unaona? Kwa ni kubwa na inakaa muda mrefu sana.
Eh, sawa sawa.
Sasa utupa inaweza kuwafukuza fuko wasiweze kuaffect viazi vyako. Pia kwenye mchwa pia. Kwenye mchwa sasa itabidi utwange ufanye drenching, japo wengi wanatumiaga pia mwarobaini.
Mm.
Kuna njia nyingi sana za asili za kufanya mashambani, lakini hatuzifanyi. Usafi na yale majivu ambayo una correct kienda ku drench maeneo.
Mashamba. Eh,
Nilikuwa naangalia shamba la Mishompoto. Kila anapotesha nyanya, watu wanaona kama yule baba anafanya masiara.
eh.
Kila anapotesha nyanya Mishompoto ana drench majivu kwenye, anawazuia wale wadudu ambao wanatoka, wanaweza kaja kata nyanya yako ikija kuwa ndogo, sio?
Ni wale wanaokata wale.
Lakini kuna wadudu wengi ambao wako chini ya ardhi, wengine pia sio rafiki kwa mmea, basi unakuwa una nani.
Mm.
Hii ngogo umeiotesha, umeiona ina matokeo gani?
Hii ngogwe imefunga sana naona kwenye yani imefunga sana kiasi kwamba kwenye distance ndio nilikosea, lakini kutaga inataga vizuri yani kwenye sana na urefu
Imefunga sana. Na imetaga sana ile kusema spacing ndio ilizingua, sio? Ile imezaa. Na nimefurahi ulivyoniambia hujapigwa dawa. Na mimi kwamba kwa sababu hujapigwa dawa naikula.
mm.
Watu unajua wanajuaga hivi vitu mpaka vichemshwe. Hivi vitu unaweza kula hata kibichi.
Ni kweli.
Nakumbuka ndipo Iringa kwa na bosi wangu mmoja tuko kwenye shamba la hoho. Sinajua tunazidumia wenyewe ziko vizuri.
Mm.
Anachuma na kula ikiwa mbichi. Bamia pia.
Mm. Unaweza ukala ikiwa mbichi,
Kwani cabbage unapotengeneza kwenye kachumbari unaipika inaiva sana? Si inaweza kuwa mbichi, sio?
haipikwi hapana, ndio.
Kwa hiyo kumbe unaweza shambani ukawa na limao, una cabbage zako na karoti ukapiga kachumbari yako fani bila kutumia kisu.
Mm.
Hakuna mpaka kachumbari bila kutumia kisu.
Sawa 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 sawa.
Anyway, ukitaka kwenda kwenye dawa za dukani,
Mm.
kuna dawa ambayo itakusaidia kwa ajili ya mchwa.
Ndio.
Kuna kiambata kinaitwa Chlorpyrifos, ni nzuri, itakusaidia kwa ajili ya mchwa.
Ndio. Eh. Mm.
Lakini nimesema kama wanakusumbua au vimamba wanaofanya sucking, utatumia dawa yenye imidacloprid.
Na wale kama minyoo ndio. Eh. Wanaogonga gonga majani, yani unakuta majani yametobolewa tobolewa yale majani.
Yale yaliyotobolewa.
Yaani unakuta juu majani yamegongwa gongwa, lakini ukiangalia kwenye shina hapa chini hapa unakuta tayari wadudu wamegonga hapa, ndio ukitoa kiazi Unakuta kimekuwa na hizi alama alama, lakini baadhi ya viazi vipo vizuri, baadhi ya viazi viko vizuri, lakini vichache ndio vimepata hii kero.
Unakuta wale. Ziko vizuri. Kwa mfano kwa kesi ya hii hapa ni mchwa ndio ambao tumesema unaweza kutumia kama hiyo dudu all itafanya vizuri, lakini kwa ajili ya hao aphids tumesema utatumia Atakansi wanaofanya sucking, lakini wanaotoboa wote utatumia hiyo nali
Mm, mm, mm. Na hiyo ulioniambia Dimesot ipo ni kwa ajili ya
Dimesot. Dimesot ni dawa moja ambayo ina harufu sana, ambayo ukienda madukani wanaita, unakuta wamekuandikia dume, wengine wanaandika Dimet, lakini hiyo Dimethoate ndio kiambata ambacho kipo kwenye hiyo ngogwe.
mm, sawa, ndio. Mm.
Wengine wanaitumia kama kufukuzia wadudu. Ndio maana tukaona mtu ameotesha papai anaipiga kwa ajili ya wale mnaita vimamba wale wanaitwa mealybug.
Kimamba kuna cheupe.
Mealybug wanakuwa kama wanatengeneza utando utando, pia unaweza ukawatumia, japo papai ikiwa ndogo ukipiga ile pale inaua.
Mm.
Ni dawa ambayo ina concentration kali sana.
Sawa sawa. Mm.
Concentration kali sana. Kwa hiyo ile karatasi kwa wapi? Kuna karatasi nikuandikia. Unataka hizo dawa ukacheze nazo.
Karatasi naona itakuwa kwenye begi kule ambapo tuandikia ndio.
Itakuwa kwenye begi, ukacheze nazo.
Mm.
Unajua kwenye kilimo ni kama vile tu mtu anavyoumwa. Mtu anavyoumwa, wewe ukiumwa kichwa utakipewa dawa ya kichwa, haitakusaidia kwenye tumbo.
Mm. Mm.
Kwa kila wadudu, sio wadudu wote wanakufa kwa dawa moja. Ndio maana kuna dawa tofauti tofauti, si ndio?
Mm. Sawa sawa.
Mchwa na mdudu mwingine wanaweza siwawe kwa dawa moja.
Ndio. Mm.
Kuna dawa inaweza kumaliza mchwa, lakini mdudu mwingine isimfanye chochote.
Si eh.
Hicho kitu ni cha kuzingatia. Ndio maana ambacho nilikuwa nakwambia, sio wewe tu pekee yako, wakulima wengine. Wakulima wengine pia kabla ya kulima, mkoa wote ambao upo kuna wataalamu wa kilimo. Mfuate mtaalamu, usiogope kutumia gharama. Utaogopa kutumia gharama afu utafanya mwenyewe kichwa kichwa, utapata hasara kubwa sana. Huenda mtaalamu ukampa shilingi 50,000 tu, lakini ukaokoa hata milioni 10. Ila roho yako mbaya inaweza kufanya ukaingia hasara, ukajifanya bahili, huyu jamaa nikimpa 50,000 au 100,000 nitamsaidia.
Mm.
Kumbe wewe utaenda kujifanya mjuaji, utachoma milioni 20, afu baadaye unakuja kumtafuta wakati ni too late.
Mm. Kupata hasara kubwa.
Mtafute mapema. Huenda akakusaidia hata usifanye hicho kitu. Kwamba bana, unataka kulima sasa usilime kwanza. Hiyo hela iweke au fanyia kitu kingine. Utalima msimu fulani. Hicho kitu ni muhimu sana. Kwa hiyo kama kuna wataalamu watumieni. Sio tu kwenye kilimo, hata kwenye masuala ya afya.
Mm.
Tuna herbs nyingi huwa tunaziuza hapa, tunafanya nini? Lakini tunawashauri pia wakulima, mtu yote follow.
Ndio.
Naenda hospitalini, daktari atakwambia unaumwa kitu fulani. Ukishakuwa unafahamu unaumwa kitu fulani, utaangalia Kilimo Halisi wameposti vitu gani viweze kutusaidia kwa ajili ya afya hivi vitu. Lakini usikurupuke tu, mimi najisikia hivi bwana. No, no, no. Nenda hospitalini, fuata zile procedure, same price kwa mtu ambaye unataka kufanya kilimo. Mtafute mtaalamu, mshirikishe, ardhi yangu ipoje.
Sawa sawa.
Wewe ardhi yako ulipoiona mara ya kwanza, nadhani uliona kwa sababu ina kichanga basi kiazi kitaenda tu. Ndio kiazi of course kimetoka ni kikubwa, lakini unapokutana na damage kama hizo, tunasema quality pia inaweza kaongeza price ya product yako.
Mm. Ndio.
Bei ikiwa yani ukiwa na bidhaa nzuri itaifanya bei iwe nzuri pia. Lakini bidhaa ikiwa mbovu utafanya bei ifanye nini?
Sawa sawa. Mm, bei nayo itashuka. Mm.
Hivyo vitu pia vinaweza vikakufanya ukaenda compete kwenye soko lolote. Imagine kuna mtu anatoka kiazi Mwanza, ametoka kiazi Dodoma, Singida, wapi. Mnafika sokoni wewe una kiazi ambacho kime tayari, kuna vitu unafanya, kuna vitu vya kuzingatia kwa mkulima.
Mm. Ni kweli kabisa, ni kweli.
Pate mtaalamu, muulize tunafanyeje. Na kingine ni kuzingatia mbegu gani nzuri wataipenda kwenye eneo lako na sehemu ambayo unaenda kuuza kwenye soko.
Hii mbegu ni nzuri.
So far nimeona una mbegu ambayo ni mbegu bora.
Mm.
Kwa hiyo unasemaje kuhusu ngogwe sasa hivi? Utalima eka 10 kabisa, maana una shamba kubwa.
Ngogwe ndo nataka sasa nianze kuilima kwa kufuata vigezo, kwa sababu tayari nimeona inataga vizuri, maua inatoa maua kwa wingi na matunda kama unavyoyaona, matunda ni makubwa, lakini maua ni mengi.
Na maua ni matunda.
Kwa hiyo
Kuna mtu aliniambia anaogopa nzi. Sasa hii ngogwe nzi anaangalia anasema hichi ni kinini? Mimi nikaiwahi hapa nikaichukua kabla nzi hajagusa.
mm, mm, sawa sawa.
Nianza kula. Ile nzi anajiuliza ni kinini hichi?
Eh, sawa sawa kabisa.
Kwa hiyo nadhani ni vitu vya kuzingatia.
Ndio.
Lakini pia una samaki kule. Umeweka mbegu gani?
Samaki wako kambale, wako perege, aina
Mbegu iko wapi?
mbegu kule huwa mvua zinaponyesha huwa kuna bwawa ambalo liko linatapika maji.
Unakuja na mbegu.
Sasa yale
Konye mnapataga mnavizia mabwawa ya watu yajai maji.
maji yanakuja, yakishajaa yanakuja shambani. Sasa ukinywesha samaki nao wanaingia shambani, ukikata maji Samaki wanabaki, kwa hiyo tunakuwa ndo tunahifadhi. Kwa hiyo tungepata uwezeshaji mkubwa pale, tuna uwezo kama mtu unaweza ukaandaa bwawa lako kipindi ya season ya mvua, kipindi cha mvua unaweza ukapata samaki wengi, mbegu wakawa wengi.